Jina naitwa Zuhura Msigwa, ni kaimu meneja wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, Kanda ya Magharibi. Kanda ya Magharibi inajumuisha mikoa minne ambayo ni Tabora, Katavi, Rukwa na Kigoma. Makao makuu yako mjini Tabora. Wiki hii kuanzia tarehe 18 tupo mkoa wa Katavi ambao ni moja ya mikoa ambayo inaunda kanda ya Magharibi. Na tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya mafunzo ya PM2 kwa wadau wetu ambao ni wakulima, wafanyabiashara wa viuatilifu, afisa ugani na wadau wengine ambao wako kwenye biashara ya viuatilifu. Tutakuwa na mafunzo haya kwa muda wa siku 5 mpaka tarehe 23. Mwitikio wa wadau ni mzuri. Tumepata darasa la watu wa kutosha ambao tunawapatia mafunzo haya muhimu kwa ajili ya shughuli zao za uuzaji, usambazaji na hata pia kutoa ushauri kwa maafisa ugani, kutoa ushauri kwa wakulima kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ili kulinda afya zao, lakini pia kuhakikisha kwamba viuatilifu haviathiri mazingira, kwa sababu viuatilifu hivi vikitumika bila kufuata utaratibu mzuri au matumizi sahihi, basi vinaweza vikaleta madhara makubwa kwa afya za binadamu, lakini pia vikaathiri mazingira. Kwa hiyo watapata dozi ya kutosha hapa ili watakapokuwa wanafanya shughuli zao za viuatilifu, yaani biashara, basi watawasaidia wakulima. Kwa wauzaji wa viuatilifu watawasaidia wakulima wanaofika katika maduka yao kwa ajili ya kupata bidhaa za viuatilifu. Watawapa elimu ya namna ya kutumia viuatilifu kwa usahihi ili viweze kuleta matokeo mazuri na hatimaye tuweze kufanya uzalishaji ulio mkubwa. Baada ya mafunzo ya hapa Mpanda, tunategemea pia tutafanya mafunzo katika mikoa mingine ya jirani, yaani Kigoma, lakini pia Rukwa. Kwa hiyo tutatoa matangazo ya lini mafunzo yatafanyika. Nitoe rai tu kwamba wadau wajitokeze kwa wingi kuhudhuria mafunzo hayo, kwa sababu ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa shughuli za kilimo. Viuatilifu ni vinasaidia kudhibiti visumbufu ambavyo vinapunguza tija ya uzalishaji, lakini viuatilifu hivi visipotumika kwa usahihi, basi tija haiwezi kupatikana. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi tutakapotangaza mafunzo Kigoma, waweze kufika na kujifunza namna sahihi ya kutumia viuatilifu. Lakini pia mafunzo haya si tu tunawahimiza watu wasome. Kwa mfano, wafanyabiashara wa viuatilifu si tu wanaambiwa wasome kwamba ni takwa la kisheria kwamba lazima wafanye, kwamba sheria ya afya ya mimea na viuatilifu ya mwaka 2020, sheria namba 4 kifungu cha 37 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza wazi kwamba kila mtu ambaye atafanya biashara ya viuatilifu, kuuza, kusambaza na nyingine zinazofanana na hizo, anatakiwa asajiliwe. Sasa kwenye mchakato wa usajili, moja ya vigezo muhimu kwa mtu huyu ili kusajiliwa na kupata kibali ni kupata mafunzo. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba wanahudhuria mafunzo hayo, ni muhimu kwa ajili ya biashara zao. Nasi tunapita huko kwenye biashara zao kufanya ukaguzi, kujua je, wamefuata taratibu zilizowekwa. Kama watakuwa hawajafuata, hatutasita kuchukua sheria, hatutasita kuchukua hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote wanafanya biashara kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.
Anaitwa Ernest Mwinuka, ni mkufunzi.
Tupo hapa Mpanda, mkoa wa Katavi, kwa ajili ya mafunzo ya kuwajengea uwezo wafanyabiashara na wadau wa kilimo juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Mamlaka ya Afya ya Mimea katika kudhibiti matumizi ya viuatilifu tumeona ni sahihi kuwajengea uwezo hasa sehemu ya Mpanda kwa wakulima na wadau wa kilimo, kwa sababu kuwajengea uwezo kutawasaidia viuatilifu viwe na tija hasa kwenye matumizi ya viuatilifu kwenye mashamba na sehemu ambazo zinapaswa kutumika. Kwa hiyo mamlaka iko hapa angalau kuwaelewesha wadau wetu wa viuatilifu namna sahihi ya kuweza kutumia, lakini zaidi ya hapo kujua viuatilifu ni sumu, wanavyodili navyo lazima wawe makini sana, visije vikawaletea madhara. Ukiacha hapo kwenye udhibiti zaidi wa viuatilifu, tunaangalia zaidi viuatilifu vinavyoenda mashambani viwe vyenye kuleta tija, waepukane kuuza viuatilifu ambavyo si sahihi, ambavyo ni feki, lakini ambavyo vimeisha muda wake, ili kuimarisha ubora wa viuatilifu na kuongeza mazao shambani. Pia mada ambazo tutajikita hasa kutoa kwa wadau hawa wa viuatilifu katika mkoa wa Katavi, tutaangalia hasa kujua maana ya viuatilifu, viuatilifu ni nini, lakini kuangalia pia toksikolojia ya viuatilifu, lakini namna ipi ya kuweza kuviteketeza, kuvitambua viuatilifu feki na viuatilifu stahiki vyenye ubora vya kuweza kuuzwa na kuweza kutumika. Lakini pia tutaangalia namna unyunyizi wa viuatilifu kwa kutumia yale mabomba. Mabomba yapi yanafaa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kutumia kunyunyizia hivyo viuatilifu, lakini pia kuweza kuvitambua vipi viuatilifu ni feki, lakini vipi ambavyo vimeweza kusajiliwa na mamlaka. Hizo ndo baadhi ya mada ambazo mamlaka itajikita kuenda kuwajengea uwezo wa wanafunzi hasa wadau wetu wa kilimo katika mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Hakika kazi inaendelea. Mimi kwa majina ninaitwa Josephat Anthony Manyusi. Ni mkazi wa mkoani hapa Katavi, manispaa ya Mpanda. Kwa kweli tunalishukuru shirika la TPHPA kwa kuleta mafunzo haya kwa wauzaji wote wa pembejeo, lakini pia na wakulima kwa ujumla. Kwa kweli watu wengi tulikuwa tunafanya biashara pasipokuwa na elimu rasmi kwa maana ya kuuza viuatilifu, lakini tunalishukuru shirika hili kwa sababu wameona ni vyema sasa watuletee mafunzo haya. Kabisa kabisa tunawashukuru sana, lakini pia tupo mahali hapa ofisi ya mkuu wa mkoa ya zamani kwa ajili ya kuendelea na mafunzo. Kwa kweli tunawashukuru wakufunzi wetu, wako vizuri sana, wako wanatuelimisha kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Kwa majina naitwa Zabibu William Nasoni, nimetokea Majimoto, wilaya ya Mlele. Nimekuja Mpanda mjini kwa ajili ya mafunzo. Ninawashukuru sana hili shirika na serikali kwa ujumla kwa sababu imeenda kutufungua sisi wafanyabiashara wa viuatilifu madukani. Tunaenda kufanya biashara zetu kwa kujiamini. Tunawaelezea wakulima jinsi ya matumizi sahihi ya viuatilifu na inatusaidia sisi kufanya biashara kiurahisi kwa sababu mkulima akija anapewa maelezo yaliyojitosheleza na akienda kutumia kile kiuatilifu shambani kwake kinamletea matokeo chanya. Tunawashauri wenzetu endapo wataendelea kuyasikia matangazo haya wajitokeze kwa wingi, na pia shirika hili lijitahidi kutoa matangazo, lijitahidi kuja mara kwa mara sehemu hii, kwa sababu kuna wengine ambao hawajapata taarifa kwa uharaka, wameshindwa kupata taarifa, wanatamani wangekuwepo mahali hapa, lakini wakija mara kwa mara na imani wengi watahudhuria na wakulima watanufaika kwa kulima kilimo kilicho bora na kupata mazao mengi.